Ni kitabu gani fupi zaidi kwa Biblia?
Ni hii inaitwa ya digital.
Hiyo ni gani?
Ni ya kisasa.
Ndio fupi zaidi.
Eh.
Nataka muniombee.
Verse moja kutoka kwa hiyo.
Hii ya digital. Ni ile wazungu wanasema it's not a nature.
Seriously, what the
It's not a nature.
It's not a nature.
Ati sio Mungu aliumba nchi.
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana.
The shortest book in the Bible ni?
John.
John 1 ama 2?
John, sijui kama ni 13.
I wonder.
I think ni John 13, sijui nini. Inasema Jesus wept.
No! Ni kitabu gani fupi zaidi kwa Biblia?
John 11, chapter 35. Jesus wept.
E, ni verse hiyo yenye amesema.
Hiyo ni verse.
Na kitabu?
Zote ni vitabu.
Ni kitabu gani kwa Biblia fupi kwa zote?
Ni ile imesema Jesus wept.
No! Ni kitabu gani kwa Biblia fupi zaidi kwa zote?
Fupi kabisa. Hakuna kitabu fupi. Ni kitu ni kama Yesu alilia, hivyo tu. Yesu alilia.
Hiyo ndio fupi, kitabu fupi. No! Ni kitabu gani fupi zaidi kwa Biblia?
John.
Continue.
Ni John gani?
First.
No! Ni kitabu gani fupi zaidi kwa Biblia?
Sijui kama ni sijui Jeremia.
Kwa Biblia ni kitabu gani fupi zaidi kwa zote?
Isaia inakuwa Isaia 6 something inasema Jesus wept.
Ni kitabu gani fupi kwa Biblia?
Kitabu fupi kwa Biblia nafikiri ni Zaburi.
No! The shortest book in the Bible ni?
Ile inakuanga Jesus wept. Sijui, lakini najua hiyo verse. Sasa hapo kitabu ndo sijui, lakini verse najua.
That is a very bad culture. We must move out of that.
The shortest book in the Bible ni gani?
New Testament.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
New Testament.
New Testament.
Agano Jipya.
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana.
The shortest book in the Bible ni gani?
Job.
No!
Soma.